Ni Vodacom Premier League 2021. Karibu sana kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwakaribisha jeshi la kujenga taifa JKT Tanzania kutoka Iringa, ambao wamechagua pale kuwa ndio makao makuu yao. Na hii ni zawadi kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka kwa GSM kwa ushirikiano na Anta Sports, akikabidhiwa tuzo hiyo mchezaji bora wa mwezi kwa kura za mashabiki Farid Musa. Dimba la Benjamin Mkapa tayari Young Africans JKT Tanzania wako uwanjani, na hii ni lineup. Hiki ni kikosi kazi kwa Young Africans. Metacha Boniface Mnata katika lango pale, lakini hili ni bench: Faruku Shikalo, Adeyum Saleh, Abdallah Haj, Zawadi Mauya, VPL. Na hii ni lineup ya kikosi kazi kwa JKT Tanzania. Joseph Ilunda kama juzi kama jana akisimama langoni pale, wakati bench kule kuna Richard Maranya, huyo line 2 ni Hamad Saidi kutoka Mtwara, fourth official ni Siaka Mwalile kutoka Dar es Salaam. Na kabumbu limeanza, karibu sana, ni Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Kule na Michael Aidan. Michael Aidan anaipambanisha huku, lakini anakaa vizuri Saidi Jumaa Makapu. Bado JKT Tanzania. Hafidhi Musa anaiacha pembeni kwa Michael Aidan, anaipambanisha huku, lakini Boniface Metacha kaa vizuri. Yacouba Sogne. Yakuba anatanguliza huku kwa Ditram Adrian Nchimbi. Ditram Adrian Nchimbi anajitangulizia, anaileta katikati huku. Ni kona kwenda kuanzisha, aliingiza huku mpira lakini wakakaa vizuri JKT Tanzania. Michezo wa kona haraka haraka huku, chukua nafasi ya Kibwana Shomari. Haya, TK Master anaijaza huku katikati, Joseph Ilunda anaicheza. Mgandila Shaban kwa Adamu Omar Mgandila. Sasa Mgandila Shaban ni kona anacheza Metacha shot, ilikuwa ni jaribio zuri, kafanya kudribble tu hatua chache. Mgandila mipira, Michael Aidan, Michael Aidan kaupata TK Master. Haya, cheza na Paul Godfrey Boxer, Paul Godfrey, Paul Godfrey Boxer, Paul Godfrey anapenyeza lakini nakataa. Haya, Paul Godfrey tena inakuwa ni goal kick kwa nafasi ya Shomari Kibwana ambaye mechi iliyopita alipata majeraha wakati akicheza na Azam katika dimba la Azam Complex pale, na bila shaka Tuisila Kisinda anaichop kwa Deus Kaseke. Deus Kaseke anaiacha kwa Tuisila Kisinda, Tuisila TK Master, Tuisila anaipambanisha kwa Ditram Yakuba, namna gani wako salama JKT Tanzania. Control haijawa sawa. Haya, Paul Godfrey Boxer, Paul Godfrey Boxer, nafasi kwa Young Africans lakini kwa ni goal kick. Mustafa Yasin, Mustafa Yacouba Sogne, Yakuba, inakuwa ni kona, imbabatiza mtu, ilimgusa Nurdin Mohamed, team captain pale. Tuisila Kisinda anasaka mtu hapa, Ditram Adrian Nchimbi kinakaa vizuri. Joseph Ilunda, ulikuwa ni mpira ambao TK Master aliupambanisha. Ditram Adrian Nchimbi hakukaa vizuri, akataka kuiforce katika mazingira yale yale. Hata hivyo tayari Joseph Ilunda. Tanzania anasaka mtu Kevin Nation. Haya, Jabir Stima ni anaondoka, lakini anazuiwa njiani na mwamuzi. Free kick bila shaka. Kevin Nation aliona liwalo na liwe, upiti mzee, tanguliza mpira baki hapa. Klabu hii ya wananchi, Deus Kaseke anaipambanisha huku, lakini Nurdin Mohamed Mahali Makapu anacheza na Faisal Salum Abdallah. Pinpoint pass kwa Deus Kaseke. Joseph Ilunda anamakinika. Salum Abdallah, Mukoko Tonombe engineer Yacouba Sogne anaitanguliza hii, Deus Kaseke! Once again Deus Kaseke, shujaa mchezo uliopita, anawaka tena hapa Taifa, anawatanguliza wananchi. Wanasema usiniguse tusalimiane kwa miguu, usinitachi usiniguse tusalimiane kwa miguu. Deus Kaseke mwamba huyu, ilianzia hapa muvu, Yacouba Sogne alitanguliza. Deus Kaseke onside, one touch, hii hapa kwenye kamba. Bao moja kwa Young Africans. Wananchi wanaamka, ni yellow, ni green, ni black. Yacouba Sogne. Haya, Deus Kaseke anamtangulizia Yacouba Sogne, lakini line one tayari kibendera kiko juu. Sande Komba. Yacouba Sogne ndiye alimtengea Deus Kaseke, na sasa ilikuwa ni zamu ya Deus Kaseke kumtengea Yacouba Sogne. Kwa mujibu wa marejeo ya picha, wakati pasi inatoka alikuwa onside Yacouba Sogne, lakini Salum Abdallah acheza hii pasi imepenya. Haya, Yasini Mustafa, Ditram Adrian Nchimbi, lakini nakuwa blocked, bado imo kwenye 18 ya JKT Tanzania. Haya, Yasini Mustafa. Haya, Kandila ameponya. Haya, Adam onside. Adam. Taifa kujishughulisha, ametacha Boniface Mnata. Daniel Ruben Lianga anapambanishwa huku ndani, natoa kona. Bakari Nondo Mwamnyeto. Nini? Michael Aidan amecheza fupi, Yanga amemudu kujiweka. Hafidhi Musa aipambanisha huku ndani huku, metacha Boniface Mnata na Inyaka. Michael Aidan cheza, metacha kwa imefika ile, kina nakaa vizuri. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza za mtanange huu wa kukata na shoka, mtanange wa do or die must win, kuhakikisha mambo yanakuwa burudani katika msimu huu wa VPL 2020-2021. Dakika 45 nyingine hizi. Habari Dar es Salaam, habari JKT Tanzania, habari Young Africans, habari Tanzania. Cheza na Jabiri Stima, Michael oh. Adam Omar Adam. Hii hapa seti nzuri Adam Omar Adam, lakini vipimo ambavyo alifanya Paul Godfrey Boxer, mpira unakuwa ni mkubwa, yuko na mpira pale. Michael Aidan anaipambanisha kule, anacheza heda lakini anatokea. Paul Godfrey Boxer anaileta Deus Kaseke, cheza Joseph Lunda, Kaseke tena, kwa ni goal kick. Ilikuwa ni katika heka heka hizi aking'ang'ania mpira na Faisal Salum Abdallah. Ni mabadiliko Young Africans wanafanya, anatoka Faisal Salum Abdallah, nafasi yake ikichukuliwa na Zawadi Mauya. Zawadi Mauya anachukua nafasi ya Faisal Salum Abdallah. Yacouba Sogne pia anatoka, Farid Mussa anachukua nafasi yake. Farid Mussa mchezaji bora wa mwezi huu amepenyeza pasi ile kwa Tuisila Kisinda, lakini Nurdin Mohamed amekaa pale na amemtengea Mukoko Tonombe. Jinia ameiacha pembeni kule, anajaribu shuti lile, lakini kwa ni goal kick. Ibu yaliyomo yamo, bonge moja la mkwaju. Haya, ameingilia kati shughuli JKT Tanzania hawa hapa watapita. Adam anachukua Adam, ni goal kick, lakini vipimo vikakataa mbele ya kijiji cha watu kama watatu hivi. Ridi Musa anaipambanisha huku, haya anaweka kule, lakini mushkeli kidogo. Mashabiki hawa Young Africans, wananchi wenyewe Wakiserebuka huku akipitisha mkono shingoni, yani tunachinja. Dismas 10, mmoja kati ya maofisa wa Young Africans, ameinasa Kisinda, lakini Nurdin Mohamed ameblock. Kadi ya njano inaonyeshwa kwa wazee wa bie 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 bie, sijui nini bie, wanauandaa mpira upige bila shaka. TK Master Tuisila Kisinda Kiberenge, TK Master takufanya nini? Abdallah Shaibu yuko tayari kwa ajili ya kufanyiwa mabadiliko. Paul Godfrey box anatoka, anaingia Abdallah Shaibu Ninja. Adam Omar, Adam Omar imepenyeza, imefika. Haya, Mai Hafidh Musa sema vipi hapo, akili nasema hivi, ningetulia hivi, pengine ningefanya vile. Koko Tonombe ataweza ku jambo kule. Hii ilikuwa ni vuta nikuvute. Mukoko Tonombe alikuwa anapambania silaha. Wakati kuna mchezaji amepewa kadi ya njano. Daniel Ruben Lianga atawini mpira huu. Mwamuzi anasema endeleeni kucheza, hakuna kilichotokea hapo. Ditram, mchezaji bora huyu wa mwezi, Tuisila Kisinda alikuwa ameshafika pale. Hata hivyo mwamuzi anasema kwa Kisinda huko ilikuwa ni fair challenge, akamwai Tonombe asiuguse ule mpira. Tuisila Kisinda haoni mtu. TK Master anawekwa chini, kadi inatolewa kwa Michael Aidan, ambia na kuchukua mguu, usitake kuniletea manjonjo. Na Abdallah Shaib Ali Bilali amemtoka mtu anaijaza huku, lakini mpira unakuwa ni mkubwa mbele ya ushuhuda wa Ditram Adrian Nchimbi. Ali Bilali analalama, bado nafasi Daniel Ruben Lianga, Mgandila, matukio yalikuwa ni mengi. Mgandila akafanya finishing ambayo Adrian Nchimbi anamkimbiza mtu. Ditram anasema shikomanikite Mbombo ngafu. Ali Bilali ampunguza mtu. Ali Bilali na leto huku Daniel Ruben Lianga, lakini apishana. Haya, nafasi nyingine hii kwa JKT Tanzania inakuwa ni goal kick. Lewi vijana wanafanya nini? Wakati huo Metacha Boniface Mnata anakula kadi ya manjano, naye mwamuzi anamwambia hapana. Wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto anamwambia relax. Wakati wowote, wakati huo wananchi wanajiandaa kushangilia dakika 90 zitakapokamilika bila shaka. Beni kule inapambanishwa kundani Edson Katanga, lakini anatokea Metacha Boniface Mnata anawaweka salama wananchi. Ajaza huku Kimbu, lakini anacheza Ditram Adrian Nchimbi na mpira umekwisha. Abel William, mwamuzi wa mtanange huwa anapuliza kipyenga kuashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Young Africans wakiibuka na ushindi kama ilivyo ada, goli moja tu, alama tatu muhimu. Sema kwa heri, Yanga 1 JKT Tanzania 0.